Kwingineko ni kwamba gavana mpya wa Wajir Ahmed Abdullahi amekashifu madeni makubwa anayodai yameachwa na mtangulizi wake, huku akisisitiza kwamba yatapunguza kasi ya utendakazi wake. Mkuu huyo wa kaunti alifichua kuwa utawala wake umerithi deni la shilingi bilioni 5 kutoka kwa utawala uliopita. Rose Wangui sasa ana maelezo hayo kwa kina.
Gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi amesema amerithi kaunti inayokumbwa na changamoto chungu nzima. Abdullahi anasema kaunti ya Wajir ina deni ambazo hazijashughulikiwa za mabilioni ya pesa na ambazo zinamtia wasiwasi.
Pending bill is in the region on paper of 5 billion shillings, including close to a billion shillings in statutory deductions. We will audit those pending bills, determine what is legitimate, and come up with a repayment plan, how we intend to pay it. And then ensure that the trend doesn't continue.
Abdullahi alihudumu kama gavana wa kaunti ya Wajir mwanzoni mwa ugatuzi kati ya mwaka 2013 na mwaka 2017. Wakati wa uongozi wake, Abdullahi alimiminiwa sifa za kuibadilisha kaunti hiyo, lakini baada ya kuondolewa madarakani katika uchaguzi wa mwaka 2017, kaunti hiyo iligonga vichwa vya habari kwa madai ya ufisadi, kushtakiwa kwa gavana na kurejeshwa kazini na mahakama. Kaunti ya Wajir ilikuwa na rekodi maendeleo makubwa ya afya wakati wa ujio wa ugatuzi, lakini mafanikio hayo yalidorora kutokana na hospitali kukumbwa na ukosefu wa dawa na wafanyikazi wa kutosha. Januari mwaka huu, watoto wanne waliokuwa kwenye mashini za kuwahifadhi watoto waliozaliwa kabla ya muda walifariki dunia kutokana na kukosekana kwa umeme katika hospitali hiyo.
I met with the county health management team and I instructed immediate reopening of 25 dispensaries that were initially operational but which were closed over time for lack of staff. We didn't have to employ anyone new. All we did was to rationalize the staff we had. We have another 45 facilities constructed over time, some towards the end of my term, some in this last term, but which have not been equipped and staffed. So we'll open those as well to take pressure off the main hospital.
Kwa kaunti ambayo wakati fulani ilisifiwa na Benki ya Dunia kwa kutenga zaidi ya asilimia 58 ya bajeti yake kwa maendeleo, Abdullahi anasikitika kwamba kaunti hiyo ilianguka kutoka kwa neema hadi nyasi, akisema kwanza katika orodha yake ni kufufua matumaini ya wakazi na kurekebisha makosa yaliyofanywa na mtangulizi wake.
I'm somewhat brutal common sense manager, so I will fix things. I will do my best to get things back on track. We've dug a hole, really.
Rose Wangui, NTV.